Mimi naomba nitumie namba hii kwa sababu zangu za kibiashara. Labda hiki ilitokea scenario ya Anthony Martial na Zlatan Ibrahimovic Man United. Communication. Alafu baadaye uongozi unaweza ukaingilia kwenye kuchagua hiyo namba. Mkude aliipenda jezi namba 20. Lakini Zawadi amekuja amesema mboi tulia. Mimi hii jezi nina historia nayo. Sasa hivi players hawavai tu namba za jezi kwa sababu ya namba za uwanjani. Wanavaa wengine ni tarehe zao za kuzaliwa, wengine ni tarehe za watoto wao. Kwa hiyo kila mtu ana historia yake ya jezi anaweka nyuma. Kwa hiyo Gift akamwambia Omboi, mimi naku appreciate sana uwezo wako, lakini hii namba na historia nayo kubwa. Kwa hiyo naomba uniachie. Na Mkude ni mtu mwenye experience kubwa. Akaambia haina shida. 20 kutoa moja ngapi? Akachukua 19.
Huko alikotoka bwana, huko alikotoka Mkude hawajamuaga, mtamruhusu tarehe 6 wakamuage?
Skudu Makudubelo.
Unaona sasa huyu nimekuuliza katika tamasha la leo maswali we huna? Una maswali hapa?
Hawaja, tumemzungumzia Mkude hapo.
Lete swali la tamasha.
Skudu Makudubelo tuje hapa.
Ali Kamwe Skudu Makudubela.
Skudu Makudubela.
Piano baba.
Leo Skudu nawaambia mechi ilivyoanza palipoa kidogo. Akachekecha, watu wakainuka. Umeelewa bana? Akapewa nyingine ya pili akatembea na ule mpira kama baskeli afu akauacha. Ya tatu kama cross kumbe anataka kufunga. Kipa kaenda kuyotea kwenye mwamba. Sasa ile ni bismillahir rahmanir rahim. Yaani Skudu pale ndo amenawa mikono. Sasa kazi inataka kuanza. Shekhe, hii timu iliyoanza leo kama imefuatilia vizuri na tumemwambia engineer pale. Sisi Yanga hatuna sababu ya kutafuta timu kwenye pre-season tushindane nazo. Hatuna. Namba moja, timu iliyoanza kipindi cha kwanza tuichonganishe na timu ya kipindi cha pili zicheze mechi pale Avic Town. Hizi timu mbili zishindane zenyewe. Pre-season tosha imekamilika. Hatutaki mtu atuingilie kwenye pre-season. Tumetosha kabisa sasa hivi.
Ali Kibabage ni kama amezaliwa upya, kapiga soka.
Kibabage yule ndio uwezo wake shehe. Shida yenyewe mlikuwa mumzungumzii yuko mbali. Ule ndio uwezo wake Kibabage. Na Kibabage yule ameenjoy kwa sababu alikuwa anacheza na Skudu kule. Kwa kuna muda Skudu anamwambia wewe katiza tu. Katiza tu anakwenda. Hivi mbona mumzungumzii Gift Fred? Hivi nyewe mbona mumzungumzii yule beki?
Kuna namna watu walisema mbona ile sura ngumu hapa hatuioni, tunaona ukomavu.
Mbona kama mumzungumzii Gift Fred? Gift mazoezini kuna picha alipigwa, sio kama mliiona. Mpira ulijaribu kupita. Aliutazama jicho baya kweli kweli, ule mpira ukasimama.
Ukasema
Leo nilikuwa sina wasiwasi. Kana wakaiza waje wacheze wanavyocheza, lakini hawezi kukatiza pale. Sasa ule ukuta tumeongeza, maana ule ukuta una Mwamnyeto, una Baka, una Diki, una Gift. Sijui utakitapita kitu gani msimu ujao, sijui.
Tanga.
Na hili jambo mkae mlielewe vizuri ndugu zanguni. Sisi tulichokifanya hichi leo, hawa wamefungwa Kaizer Chiefs unajua. Sio msimu ujao anapigwa mtu 10 hapa, oh Yanga anatoa bahasha. Hii timu mwaka huu timu kweli. Waambieni watu ukweli, Yanga wamesajili watu wa maana. Tukifika Tanga nyie mtakuwa mashuhuda. Kuna watu hawako da.
Tawakatia clip hii. Tawakatia clip hii.
Kuna watu hawako da. Fikisheni hizi habari kwa ukubwa.
Timu ipo Tunisia inafanya kambi, kuna timu ipo Uturuki.
Waambieni. Sasa huko watasema wenyewe kama walifata kanzu au walifata mpira, tutakutana Tanga. Waambieni Yanga imesajili watu kweli kweli. Sio msimu unaanza anapigwa mtu 10 hapa, oh Yanga anatoa bahasha. Hawa wamepigwa Kaizer hawa. Na timu ina siku mbili tu mazoezini ndio inaungana ungana pale. Huyu Gamondi kama tutampa mwezi. Gamondi kama tunampa mwezi, Yanga inaweza kaa tena timu ya taifa.
Kamwe.
Kija mechi ya Algeria anapeleka Yanga. Kwa mchezo ni.
Septemba alafu
Na mimi nimetazama Yanga leo. Yanga mtanisaidia mashabiki wenzangu. Nimeiangalia Yanga ilivyocheza leo. Nikamwambia engineer, sisi nafikiri hatuna haja hela yako, unataka kusajili striker, tafuta ustazi.
wa nini?
Ile timu itakuwa iombewe dua tu kwa sababu maadui wataongezeka. Maadui wataongezeka mno. Kwa hiyo engineer tutafutie ustazi wa kuiombea dua timu yetu, tuombewe mashabiki tupate kinga. Kwa hali hii sisi tutalogwa sana mwaka huu. Nawaambia mimi. Kwa sababu wewe upande huu mbio, upande huu mbio, hakuna kupoa. Tafutie ustazi tuombewe nakwambia.
Mwisho kabisa, Ali Kamwe, labda uzungumzie kile ambacho ulikuwa mnakitamani katika wiki hii ya Mwananchi. Kimefanyika kwa asilimia ngapi?
100%, 100%.
Thank you za mwisho zitakuwa ngapi? Lakini pia welcome za mwisho zitakuwa ngapi?
Tutatoa taarifa kamili.
Lakini bado kuna welcome, bado kuna thank you.
Taarifa kamili zitatoka. Acha management ikakae. Dirisha bado halijafungwa. Bado siku kama ngapi? 8. Dirisha bado. Kwa hiyo acha management ikakae, ifanye tathmini yake vizuri. Kama kuna sehemu ya kuongeza, kocha atashauri, tutaongeza watu. Kama hakuna sehemu ya kuongeza, tutakwenda. Timu imeiona inajimudu hiyo. Kama Ngushi amekuwa vile. Unatafuta mtu wa nini tena?
Mnaweza mkabadilisha maamuzi.
Inasemekana kuna striker anakuja.
Inasemekana nyinyi mmemwona Fiston Ngushi hapa leo. Huyo striker mwenyewe akiangalia sasa hagaili. Wewe Ngushi, wewe mliona ile tukio la Zawadi? Wametembea angani na mpira na Ngushi. Wewe mchezo nini wewe? Hivi nyinyi muogopi?
Angani semaje?
Lolote kwa wananchi ambao wamejitokeza hii leo kwa ajili ya
Mashabiki wa Young Africa, tena hapo mwanzo swali la msingi sana, sio kwa nini Ali hajauliza hili swali. Mashabiki wa Young Africans ambao mmekuja leo Benjamin Mkapa, jipigieni makofi. Jipigieni makofi mengi. Nyie sasa mmekwenda sambamba Na standard na value ya timu yenu. Yaani sisi tumeenda kwenye mkutano mkuu, tumewaambia wanachama wetu budget ya next season ni 20 billion ili tuweze kufanya vizuri kwenye michuano ya Champions League. Sio, naelewa? Baada ya hapo tumekwenda kutengeneza mfumo wa wanachama kujisajili, maana ni chanzo cha kwanza cha mapato kuitafuta ile 20 billion. Chanzo cha pili ndugu yangu ni gate collection. Msimu uliopita sisi Yanga tumeweka rekodi. Tumeingiza kiasi cha bilioni 2 za Kitanzania kwenye mapato tu ya uwanjani. Sio kama unanielewa, hamna klabu iliyowahi kufanya hivyo. Kwa hiyo msimu huu tunapoitarget 20 billion lazima tuhakikishe thamani ya klabu yetu iko wapi. Hivi kweli jamani, mpira huu kuangalia kwa 3000. Mpira huu kwa 3000 tu uangalie mpira huu, sio kweli. Kwa hiyo niwapongeze sana mashabiki waliokuja leo. Hakika wameheshimisha klabu yao. Nimeona mijadala mingi sana mchana. Mmeandika, mmefanyaje, mmefanyaje. Mimi nitawapa assignment moja waandishi na wachambuzi, mnanisikiliza hapa. Ni baada ya mechi ya leo, kesho Jumatatu, amkieni kwenye ofisi za Ncard. Nendeni mkaulize mapato ya Young Africans kwenye tamasha la wiki ya wananchi. Nendeni mkaulize mapato ya Yanga kwenye tamasha lake la wiki ya wananchi. Mkipata hayo mapato, mtakuja kuwaambia Watanzania kwamba Yanga kwenye tamasha la wananchi tumefanikiwa sana sana sana, kwa sababu players ambao tulisajili haikuwa rahisi kuwapata. Hapa saizi mashabiki wanataka msajili striker, sio bwana kagombeni striker sio bilioni 6, mnazitoa wapi hizo? Mashabiki lazima washiriki kwenye kuisupport timu yao. Hawa, hii timu ni wanachama na hawa ndio wa kuiendesha hii timu. Thamani ya klabu ya Young Africans haitaki kufananishwa na timu nyingine ya Tanzania. Sisi tujitazame na timu nyingine huko mbele. Hizo timu nyingine vyanzo vyake vya mapato ndio kama hivi. Kwa kesho Jumatatu kaulizeni Ncard mapato ambayo tumeyapata kwenye mechi hii. Alafu nyinyi mtawaambia Watanzania hawa tumefanikiwa, hawa hatujafanikiwa.
Asante sana.
Asante sana. Hamna klabu iliyowahi kufanya hivyo. Kwa hiyo msimu huu tunapoitarget 20 billion lazima tuhakikishe thamani ya klabu yetu iko wapi. Hivi kweli jamani, mpira huu kuangalia kwa 3000. Mpira huu kwa 3000 tu uangalie mpira huu, sio kweli. Kwa hiyo niwapongeze sana mashabiki waliokuja leo. Hakika wameheshimisha klabu yao. Nimeona mijadala mingi sana mchana. Mmeandika, mmefanyaje, mmefanyaje. Mimi nitawapa assignment moja waandishi na wachambuzi, mnanisikiliza hapa. Ni baada ya mechi ya leo, kesho Jumatatu, amkieni kwenye ofisi za Ncard. Nendeni mkaulize mapato ya Young Africans kwenye tamasha la wiki ya wananchi. Nendeni mkaulize mapato ya Yanga kwenye tamasha lake la wiki ya wananchi. Mkipata hayo mapato, mtakuja kuwaambia Watanzania kwamba Yanga kwenye tamasha la wananchi tumefanikiwa sana sana sana, kwa sababu players ambao tulisajili haikuwa rahisi kuwapata. Hapa saizi mashabiki wanataka msajili striker, sio bwana kagombeni striker sio bilioni 6, mnazitoa wapi hizo? Mashabiki lazima washiriki kwenye kuisupport timu yao. Hawa, hii timu ni wanachama na hawa ndio wa kuiendesha hii timu. Thamani ya klabu ya Young Africans haitaki kufananishwa na timu nyingine ya Tanzania. Sisi tujitazame na timu nyingine huko mbele. Hizo timu nyingine vyanzo vyake vya mapato.